Kuwa kwangu na rangi hii hakumaanishi basi na afya yangu ya akili imeathirika, la hasha. Uwezo kama mtu ambaye hana albino anao na mimi nao, pengine hata namzidi.
Mimi nakumbuka mara ya kwanza kabisa wakati napata kazi au natafuta kazi au nilipopata let's say kazi, ni kwamba wala hawakuangalia type au the way ninavyoonekana kwa muonekano wangu kama mtu mwenye albino.
To me, I didn't feel like I got the job because nilikuwa na albinism. I think to them they thought of what I can bring to the table, yeah? What are my capabilities, what are the skills that itakuwa beneficial kwa business yao.
Walitangaza kazi na mimi nikaomba, ikafanywa interview ya wazi na interview ilifanyika na watu wengi tu wengine. Baadaye wakafanya maamuzi, wakaona kwamba kati ya walioomba wote mimi ndo nastahili, na sio kwa maana ya hali kama huyu mtu mwenye albino, lakini waliangalia uwezo, kwa maana kwamba vigezo vya kielimu waliangalia niko navyo.
Ukiangalia taasisi ambayo inaweza ikawa na wafanyakazi 20, 30, ukiajiri hata watu wenye ualbino wawili watatu, gharama sio kubwa kama ingekuwa labda shirika zima lina watu wenye ualbino.
Employers, professionalism doesn't consider such kind of uniqueness. We are just unique, and this uniqueness give us energy to move forward, to make the difference that we can.
Ni wito sasa waajiri mbalimbali, ukiwa na uhitaji usiogope wala usisite kwamba huyu mtu mwenye ualbino nitaweza kumweka wapi, hautajutia.